Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa atafuatiwa na Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipatia kuchangia.
Samahani kidogo Mheshimiwa Tumaini. Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest utachangia mchana. Kulikuwa na mbunge ameomba kuchangia asubuhi hii, ana dharura mchana. Mheshimiwa Taufiki ndo tutamalizia naye. Mheshimiwa Tumaini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii ya elimu. Kwa sababu ya muda tutachukua na maneno machache ya kuchangia hapa. Tunakwenda kwenye elimu bure. Hii elimu bure ambayo tulianza mwaka 2016 ilikuwepo huko nyuma, lakini tukaianzisha mwaka 2016, inatupeleka mwaka 2022 kuwa na wanafunzi wengi watakaoingia sekondari. Nashukuru kwamba Wizara ya Elimu ambayo ndio wizara ya kisekta ikishirikiana na TAMISEMI imekuja na mpango ambao kutakuwa na shule 1000 zitakazoongezwa kwenye maeneo yetu. Lakini ukweli ni kwamba ukigawanya kwenye halmashauri zetu utaona kwamba kila halmashauri itapata karibu shule 5 kama unafanya ugawaji sawia ule. Lakini mahitaji halisi yaliyoko kwa wananchi wetu sasa ni karibu kila kata inahitaji sekondari nyingine kutokana na wingi wa hao wanafunzi. Sasa kwa mazingira hayo, ni shauri wizara pamoja na mpango mzuri waziri na naibu waziri na hata TAMISEMI waliokuja nao wa shule 1000 zitakuwa hazitoshi kuweza kuhimili wingi wa wanafunzi ambao tutakuwa nao baada ya ili elimu bure kuingia sekondari. Karibu kila kata lazima iongezewe sekondari nyingine moja. Lakini kingine ambacho nasimama kuishauri Wizara ya Elimu hapa, kama nchi, tatizo letu ambalo tumekuwa tunalisema hapa ni uadilifu. Uadilifu ni tatizo kubwa. Je, ni mahali gani kwenye mitaala yetu tunaweza kuingiza watu wajifunze uadilifu? Kwa sababu kama nchi tatizo kubwa ni uadilifu, na tumekuwa tunalisema hata hapa bungeni. Je, kwenye mitaala yetu ni mahali gani ambapo kwenye shule tulizo nazo wanafunzi wetu wanaweza kuwa wanapata huu uadilifu? Je, ni somo gani tuliingize huko? Nafikiri wizara iangalie ni mahali gani tunaweza kuingia kutengeneza uadilifu wa watu wetu. Uzalendo unaweza kuwa umewekwa tukaupata hata JKT mahali pengine. Je, uadilifu huu tuingize wapi ili watu wetu wawe waadilifu na tufike safari yetu tunayoenda ya maendeleo? Lakini jingine ambalo nilitaka niliseme sasa kutoka kwenye jimbo langu Busanda na hata kwa jirani zangu Mbogwe, tuna majimbo ambayo kama nchi kuna majimbo makubwa kabisa ya kata 25 hayana high school hata moja. Sasa kata 25 kubwa au kata 30 kubwa hazina high school hata moja, na mpango wa serikali ni kuanzisha shule moja. Shule moja haiwezi kuwabeba hawa wanafunzi wote, hata kama wanatoka sehemu za jirani na sehemu zingine, ikawa ni high school ambayo itawachukua wanafunzi. Niombe sana na nishauri wizara kwamba kwenye maeneo tulio nayo sasa wafikirie namna ya kuanzisha high school kwenye shule za zamani, na hawa ndugu zetu wa udhibiti ubora waende wakaone vitu gani vinatakiwa kule, badala ya kwenda tu na kuonesha mapungufu, waoneshe vitu gani vinatakiwa vije serikalini na hizo high school ziweze kuanzishwa. Lakini mwisho kabisa, kwa sababu ya muda, tupo sasa tunashughulikia maendeleo ya nchi yetu. Tunapeleka umeme vijijini, tunapeleka maji vijijini, tunaanzisha viwanda kule vijijini. Wataalamu wako wapi? Tunatakiwa kwenye majimbo yetu, huu mpango uliokuwepo kwenye Wizara ya Elimu wa kuweka VETA kwenye maeneo hautoshi. Tunatakiwa sasa hivi kwa mahitaji tulio nayo na ongezeko la wananchi, kila jimbo liwe na VETA, sio kila wilaya. Kila jimbo liwe na VETA, kwa sababu watu wataendelea kuongezeka na mahitaji ya wataalamu yataendelea kuongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda naomba niunge hoja.
Asante sana.